Akamwambia, kile kibaba na ule unga nitengenezee mimi nile kwangu. Huyu ni mtumishi wa Mungu au ni shetani? Sasa leo. Lakini angalia kitu ambacho Mungu anachokifanya. Mungu anakimultiply kile kitu ambacho anachokitoa mbele ya madhabahu iliyo sahihi. Alipotoa yule mwanamke, Mungu akanyosha mkono akakijazilisha, anachota unga, Mungu anatuma malaika anaongezea mahali pale, kibaba kinaongezeka, unga unaongezeka. Walikula mpaka wakati wa njaa ukafanya nini? Ukaisha. Nini? Ni lile kusudi la kuweza kusikia Mungu anakuambia ulifanya, ukalifanya. Sasa angalia Elia anapomwambia nikusanyieni, nikusanyieni, nikusanyieni wote manabii wa Baali 400 na ngapi? Na 50. Hebu niambie leo manabii wa Baali 450, alafu wewe uko peke yako, unaweza ukasimama? Unaweza ukasimama? Ukikosa support tu hata mzee wa kanisa unakimbia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Support tu ya mzee wa kanisa, ukiona wamekugeuka tu watu unakimbia. Lakini Elia anasema ya kwamba nikusanyieni, mwambieni ya kwamba Mungu yule atakayejibu kwa moto, yes, huyo ndiye Mungu ambaye tunamtaka, huyo ndiye Mungu ambaye anastahili kuitwa yeye ndiye Bwana wa majeshi. Akasema niandalieni nini? Sadaka. Sema sadaka. Sema sadaka. Walipoweka sadaka, yule mstari wa 24, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:24 anasema, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Mungu wangu. Na Mungu yule hajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema maneno haya ni mazuri. Wakajibu wakasema maneno haya ni mazuri. Kama yupo Mungu anayejibu kwa moto, ndiye tunayemtaka kwenye maisha yetu.
Amen.
Kuna watu wanataka Mungu wa kuhadisiwa kwenye vitabu. Mimi simtaki Mungu wa kuhadisiwa kwenye vitabu. Namtaka Mungu aliye halisi, aliyetenda jana, akatenda leo, akatenda kesho, akatende na kwako, akafanye miujiza ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Mungu anayejibu tunamtaka. Sio Mungu ambaye unaomba alafu huoni majibu. Una uhakika na Mungu.